Ya, na ndugu mtazamaji, kuna mchanganyiko ambao naenda kukuelekeza leo hii ambayo inaenda kukusaidia kuweka mwili kuwa vizuri, ngozi kunawiri, kupata nguvu za mwili, mwili kuchangamka kama umechoka au una uchovu, viungio kama vinauma, na upande wa tendo la ndoa inaenda kukuimarisha sana. Huu mchanganyiko ni mchanganyiko mzuri sana. Nami kwa haraka haraka nataka nikuibie siri, huo unaitumia angalau kwa wiki mara 4, utaona matokeo yake. Ya, inatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Unatakiwa uwe na korosho, unatakiwa uwe na zabibu kavu, yani raisin, inatakiwa uwe na unga wa pilipili mtama, na inatakiwa uwe na tangawizi pamoja na maziwa fresh. Ya, kwa hiyo tunachukua maziwa yetu kama unavyoona, hii maziwa fresh yameshachemshwa vizuri. Alafu tunachota unga wa tangawizi kidogo sana kama unavyoona, ni kama robo hivi, kiasi kidogo sana tunaweka kwenye maziwa yetu. Tunachukua na pilipili mtama kidogo kama unavyoona, pilipili mtama tunaongeza kwenye maziwa yetu ya moto. Alafu tunachukua karafuu kidogo, unaona hizi ni karafuu, tunaongeza. Unaweza ukatumia ya unga, unaweza ukatumia ya unga au ambayo haijasagwa. Sasa tunakoroga vizuri sana. Chakula hiki, kinywaji hiki kinafaa sana jioni ya na asubuhi. Unaweza ukatumia kutwa mara 2, lakini ndani ya siku 4 katika wiki utapata matokeo mazuri sana. Ukishakoroga vizuri kabisa, ndugu mtazamaji, ukishakoroga vizuri kinywaji hiki unaweza ukachuja. Baada ya kuchuja unapata maziwa yako safi, au unaweza ukavichemshia vyote kwa pamoja. Baada ya hapo sasa utakuja utachukua, wakati wa kunywa utachukua korosho. Hizi ni korosho. Utachukua korosho hizi zimekaangwa, unaona? Hizi ni korosho kama inavyoonekana, eh? Hizi ni korosho. Unachukua pamoja na raisin. Hizi ni raisin. Hizi ni raisin. Yaani zabibu kavu. Kwa hiyo utakachofanya, unachukua raisin na korosho unavichanganya kwa pamoja kwenye sahani. Sasa hiyo inakuwa kama breakfast yako. Yaani raisin pamoja na korosho vinakuwa kama vitafunio. Unakunywa na maziwa haya. Kwa hiyo unachukua korosho umeshaweka pamoja na raisin, unakula, unakunywa na maziwa yako safi. Sasa raisin unaweza ukala kiganja cha mkono size hii, na korosho utachukua kama 10, kama punje 10, unakula asubuhi na jioni. Tumia kwa wiki mara 4, lakini katika kutumia utumie kwa siku mara 2, utapata matokeo mazuri sana. Najaribu, utaniambia. Hii inaweza kusaidia mambo mengi, mfumo wa uzazi, kwa kina baba, kwa kina mama pia, mifupa, mambo ya zinki, magnesium, calcium, phosphorus. Inaenda kusaidia vitu vingi kwa sababu ina mchanganyiko wa vitu vingi. Kwa hiyo unapata hata mwili unaweza ukastimulate. Ukifanya hivyo hata joto utapata mwilini, itakusaidia sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na kwaherini. Yeah.